Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma. Siku nyingine ambayo tumerudi katika viwanja hivi, lengo na kusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na leo kwa furaha kubwa tuko na mzee wetu hapa, nadhani ndio atatuanzia na maswali au kama atakuwa na ya ziada kuwa Muislamu, nafasi iko, kwa sababu kuwa Muislamu ni free, ni kukubali tu Mwenyezi Mungu. Mimi wananiita Salim Muislamu. Nikumbushe majina.
Steven.
Steven, Mkristo ama Muislamu?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Karibu sana katika uwanja wa maswali, uliza ujibiwe. Swali gani leo ungependa kuwauliza Waislamu?
Nataka kuuliza swali mbili.
Haya, anza ya kwanza.
Sasa ya kwanza, jina ya Mungu ni gani?
Asante. Jina ya Mungu ni hii 17:110 Qur'ani. 17:110 Qur'ani. Sikiza habari, jina ya Mungu ndio hiyo.
110 Qur'ani
17:110. Suratu Isra 110.
inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Aha.
Sema, mwombeni Mwenyezi Mungu
Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, ndio jina la Mwenyezi Mungu.
kwa jina la Allah.
So tumeambiwa muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
We bwana, toka hapo,
Naam. Aha.
muda huo kako mbali sana.
Kidogo jina ya Mwenyezi Mungu ni Allah.
Na mimi ni Mkamba, tamuitaje juu ya razi Kikamba?
Ukiwa Mkamba unamuita Allah. Ukiwa Mkikuyu unamuita Allah. Kwa nini?
Allah ni jina ya Kiarabu.
Sio ya Kiarabu. Hiyo ndio jina wanadamu wote wamepatiwa ili kumuita Mungu.
Allah binadamu wote si Arabu na wajui Kiarabu.
Kwa sababu binadamu wote sio Waarabu, wala sijasema binadamu wote ni Waarabu.
Kwa hivyo ukisema Ara niyo ni jina ya Kiarabu. Nataka jina ile common kila kabila inaridhika na hiyo jina.
Na ndio nakwambia ni Allah, kwa sababu mimi ni Mkikuyu namuita Allah. Ukienda kwa Mkamba Muislamu anamuita Allah. Ukienda kwa Mkisii Muislamu anamuita Allah. Inakuwa ni common kwa kila lugha, kwa sababu Mungu.
Na ule mtu sio Muislamu atamuitaje?
Sasa ule mtu ambaye si Muislamu hamjui Mungu mpaka asilimu akuwe Muislamu ndio amjue, kwa sababu atamuita namna gani wakati hajapewa jina nyingine?
Haya, wacha niulize swali la pili.
Jina inakuwa ni moja, sio mbili, inakuwa ni moja.
Jina ya pili katika hii Quran na katika hii Biblia, hizo andiko zote ziko hapo, zote unaziamini ni za ukweli?
Naam. Andiko ziko wapi? Kwa Qur'an naamini
Andiko ziko kwa Qurani, ziko kwa Biblia, zote unaziamini za kweli?
ya Qur'an naamini mbili mbili Qur'an. Naamini yote ambayo iko ndani ya Qur'an.
Ni ya kweli.
Ni ya ukweli, hamna ya uongo na ngoja acha tusome ili uelewe.
Usisome, kuma unaamini usisome. Acha kuuliza swali lingine.
Mbili mbili Qur'an. Kwa nini nasiamini mbili mbili Qur'an?
Ni faida kwa watu wote.
Swali umenijibu swali yangu vizuri sana.
Na ndio nakupa hiyo.
Unaamini Qurani ni ya ukweli, hata usichoke ukisoma.
Ya 100%.
Kuna swali moja nataka kuuliza hapo.
Asante, uliza.
Kwa hii Qurani nikitoa andiko inasema Muhammad hakuna kitu ameleta kwa hii dunia ila uchawi. Utakubaliana na hiyo neno ya kweli?
Nitakubaliana kama itatoka ndani ya Qur'ani, nitolee nione. Yaani ukinitolea na iko ndani ya Qur'ani nitakubaliana.
Inasema hakuna kitu aleta uchawi.
Muhammad alicholeta isipokuwa uchawi.
Utakubali?
Leta leta hiyo andiko.
Utakubali?
Tutakubali.
Lakini
Leta hiyo aya. Kama iko leta. Mbona sijaiona?
iko
Sijaona.
Mwambie akwambie
Hiyo labda iwe propaganda.
ni
Tulia kabla hujaondoka. Unajua?
iko sababu najua, lakini basi ndio sikumbuki.
Tulia, tulia.
Sasa nimejua
Hakuna shida, tulia. Kama itatoka ndani ya Qur'ani, mimi sijaona kitu kama hiyo, kwa sababu Muhammad alichotuletea 53:3 Qur'ani. Muhammad alichotuletea ametuletea ufunuo aliopewa na Mwenyezi Mungu. 53:3 Qur'ani.
53:3 Qur'ani inasema
Muhammad hajalete matamanio ya nafsi yake, hapana.
Bismillahirrahmanirrahim. Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Sikiza, wala Muhammad hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Ama anza mbili ndio aelewe vizuri.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad
Mtu wenu huyu Nabii Muhammad
hakupotea
hajapotea kwa ujinga, wala hajakosa
kwa ujinga, wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua.
na hali ya kuwa anajua. Teremka.
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Muhammad hasemi for his own desire, hapana. Malizia.
Hayakuwa haya anayosema, ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Muhammad hakuwa akizungumza maneno mengine, alikuwa anazungumza kitu inaitwa ufunuo, revelation.
So Muhammad azungumzi anavyotaka yeye, anazungumza anavyodirectiwa na Mwenyezi Mungu. So wewe ukisema kuna andiko Muhammad hajaleta chochote, ameleta tu uchawi peke yake, ungenitolea. Unajua propaganda ni nyingi sana. So hizo ni propaganda maybe za kanisani, kwa sababu labda umesikiza huko kanisani, kwa sababu ndani ya Qur'ani hamna mahali sisi tunaambiwa ati Muhammad ametuletea uchawi, hajaleta chochote.
Swali lingine.
Hakuna. Tumeambiwa chochote alichokuwa akizungumza, alikuwa anazungumza ufunuo aliyofunuliwa kwake.
Swali lingine ya mwisho. Muhammad alikuwa malaika ama?
So haya, Muhammad alikuwa malaika ama 18 110 Qur'ani. Muhammad alikuwa malaika ama alikuwa nani? Sikiza Qur'an nasemaje?
18
110.
18 110. Wacha nishike mwalimu wangu.
18 110.
18 110.
Anauliza Muhammad alikuwa malaika ama alikuwa nani?
Malaika hivyo.
18 110 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim. Waambie,
Waambie Muhammad anaambiwa atuambie.
bila shaka mimi ni binadamu
Bila shaka. Muhammad tunaambiwa yeye atuambie, yeye ni binadamu, yeye sio malaika. Malizia.
kama nyinyi,
Yeye ni binadamu kama sisi. Malizia.
isipokuwa nimeletewa wahai tu.
Isipokuwa
Ndiyo tofauti yangu, ninaeletewa wahai.
Sikiza, tofauti yetu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeye analetewa ufunuo, analetewa revelation, lakini Muhammad sio malaika, hapana, wala yeye sio Mungu, hapana.
Sio malaika.
Yeye ni binadamu, amepewa fadhila na Mwenyezi Mungu, akanyanyuliwa akawa nabii wa Mwenyezi Mungu, anatuletea unabii.
Na kuna thibitisho ya kuwa kama alikuwa mwanadamu, kuna thibitisho ya kuwa sio maneno yake aliyojiwekelea. Unajua kuna watu wanajielekea ati nimeongea na Mungu, Mungu ameniambia. Sasa kuna thibitisho yote inaonyeshana kwa kweli maneno yote alipatiwa na Mungu, Mwenyezi Mungu.
Thibitisho iko Qur'ani 2:23. Thibitisho iko. Mbona vitu viko? Yaani wewe unauliza maswali ambayo yameenda shule. Thibitisho iko kuwa haya maneno Muhammad hajatunga mwenyewe, yako thibitisho Qur'ani 2:23. Sikiza Mwenyezi Mungu anaweka challenge kama yangekuwa ya Muhammad. Sikiza habari.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
2:23.
23 Qur'ani.
Na ikiwa mna shaka kwa hayo niliyoteremshia
Sikiza, kama kuna mtu anashaka na hii Qur'ani ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletewa kuwa ametunga tunga, sikiza habari, challenge inaweka.
mtumwa wetu kuwa hakuteremshiwa na Mwenyezi Mungu,
Kuwa haya maneno hayakutoka kwa Mungu. Kama kuna mtu ako na shaka na hivyo, basi
basi leteni sura moja iliyofanywa na mtu aliye mfano wake, na muwaite waungu wenu
bigairi ya Mwenyezi Mungu.
bikhairi ya Mwenyezi Mungu.
Tulia, tunaambiwa kama kuna yeyote anashaka na haya, hii haikutoka kwa Mungu. Skola yoyote duniani alete akope ambayo inafanana na hii. Saa hii tuko karne ya 21. Tangu hiyo challenge ikuje katika karne ya 7, hakuna mtu mmoja, profesa mmoja amewahi dhubutu kuleta kitabu ambayo inafanana na Qur'ani. Hakuna. Ni kuonyeshana Muhammad ameyatoa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu lao ingekuwa ni kujiandikia, maprofesa wengi wangeandika kitabu na waseme yetu hata imezidi ya Muhammad, lakini mpaka leo hakuna binadamu aliwahi kuchukua hii challenge. Mungu anasema lau Qur'ani haikutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi alete binadamu yoyote mfano wa hii Qur'ani, angalau one chapter ambayo inafanana na hii, ndio tuamini Muhammad kaandika mwenyewe.
Okay. So, kifo ya Muhammad ilichangiwa na nini? Kifo yake ilichangiwa na nini? Aligonjeka ama alifanya nini ndio akufe?
Asante sana. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata maradhi, alikuwa akiumwa na kichwa.
Kichwa tu.
Aliumwa na kichwa kwa mwezi mmoja ndio akafariki Mtume Muhammad.
Hivyo hakuwa na imani ya kutosha kwa Mwenyezi Mungu.
Alikuwa na imani kwa sababu Ibrahimu alikuwa na imani alikufa. Musa alikuwa na imani alikufa.
Na Mungu
Manabii wote walikuwa na imani walikufa. Kila kifo kina sababu yake, na Mungu akileta ni mtihani, na wale ni binadamu, ni venye Mungu amewapatia unabii. Alikuwa na imani, kwani wale manabii wengine waliokufa hawakuwa na imani? Daudi ako wapi? Amekufa. Suleimani ako wapi?
yaani kichwa peke yake iwe mtume kama huyo, kichwa na kichwa.
Amekufa.
Yake nunua pana ndoo tu apone.
Kichwa, tulia, hiyo ni kisababu chake ambacho Mungu amemwekea, sawa? Na mimi nakushangaa unaposema kichwa tu imenini, sisi tunashangaa msumari tu imeua Yesu.
Msumari na
Msumari tu na nyundo.
Kichwa kudungwa,
miba.
Kudungwa tu na kamsumari hivi.
ukiangalia kichwa na hiyo kuna tofauti.
Mtu
Ukiangalia kichwa, afadhali kichwa kuliko kudungwa hapa msumari. Kuja hapa kwanza, angalia na hepa. Sasa kuumwa na kichwa na kudungwa kwa hii mkono msumari ni wapi na wapi?
hata anaweza katwa miguu na survive.
Yaani mwingine anakatwa miguu na ana survive, mwingine anadungwa na msumari hapa ati anakufa. Sasa huyo anakuwaje wa msumari? Yaani wewe unawekwa msumari hapa na hapa unakufa, na mwingine anakatwa mikono miguu kwa ajili ya kansa na survive. Allah! Sasa maswali yako naona unauliza haraka haraka. Nyingine sije tukaharibia watu unga zao
Ni kweli, ni kweli.
Wanakasirika sana. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Mimi pia naitwa Obed Rathemo. Obed.
Obedi.
Yes, Obed.
Asante sana. Mkristo lakini Swali yako ya leo ni gani?
Ni Mkristo.
Leo masaa kidogo nataka twende kwa upesi upesi. Swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Ningependa kujua
Naam.
Waislamu mara nyingi unapata wakati wanaabudu mara nyingi huwa lazima wainame waguze chini na wanainuka.
Naam. Naam.
Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka nijue ni sheria ama labda ni njia moja ya kuabudu Mungu ya Waislamu.
Asante. Ile kupeleka uso chini ni sheria, sio ati sisi tumejitungia. 22:77 Qur'ani. Tunapeleka uso chini ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Sikiza habari.
22
77 Qur'ani, Satru Haji.
77
22:77 Qur'ani. Pole pole tu enyi mlioamini hapa, pole pole tu.
77 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Enyi mlioamini, salini, rukuuni
Enyi mlioamini, salini. Katika kusali tunaambiwa turukuu. Hii ndio rukuu, unarukuu namna hivi. Allahu Akbar, unarukuu namna hivi. Mgongo inanyooka vizuri. Sikiza habari.
na sujuduni
Na sujuduni, maana yake tunasujudu namna hivi. Unapeleka uso chini namna hivi. Unasujudu namna hivyo. Na ndio unaona kwa sababu Waislamu unafanya hiyo pia ni katika hata ni mazoezi pia, unanyosha hivyo, ndio unaona hata wazee wa Kiislamu bado wako gangari kwa sababu wanamwabudu Mwenyezi Mungu, bado mazoezi yamo umo umo. Sikiza habari, malizia.
na mwabuduni Mola wenu, fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Hey. So ni sheria ya Mwenyezi Mungu, lazima tusujudu. Hiyo ni sheria, na ndio unaona tukienda msikitini tunapeleka uso chini, ni sheria ya Mungu. Na Yesu pia alijua ni sheria, 4:10 Mathayo. Alijua hii kupeleka uso chini sheria, na ndio unaona watu wanaikataa kwa sababu watu wengi hawapendi kufuata sheria ya Mungu. Lakini Waislamu kwa sababu wamenyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu ndio wanapeleka uso chini.
4:10 Mathayo
4:10 Mathayo.
inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Aha. Hey. Aha. Aha. Hey. Aha. Aha. Msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Hey. Yesu anasema kwa sababu ni kitu kimeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako tena umwabudu yeye peke yake. So Yesu anajua hapa katika kusujudu ndio kuna siri kubwa, na anasema ni kitu kimeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Na tena ni sheria ya Biblia 22:9 Ufunuo wa Yohana. Ni sheria katika Biblia, lakini nyinyi kwa sababu hampendi kuifuata Biblia, mwaiache nyuma, mwafuata maneno. Sikiza 22:9 ni sheria kusujudu.
Naye akamwambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Aha. Akaniambia usifanye hivi. Aha. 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 Hey. Aha. Wale wanaoshika maneno ya kitabu hicho ambacho ni Biblia unaelezwa wamsujudie Mungu. Sasa kama wewe unashika maneno ya Biblia, inafaa uwe unamsujudia Mungu. Lakini watu wanaona uso wao ni smart sana, anaona hawezi weka uso chini, anasema uso itachafuka, lakini hajui akifa hii uso inaenda kukuliwa na mchwa huko kaburini. Hiyo ulikuwa unaona very smart, inakuliwa na mchwa huko kaburini. So kabla hujapelekwa kaburini, msujudie Mungu kwa rehema zake, akurehemu, akuingize paradise.
Aha. Sasa kwa hivyo inamaanisha kama uwezi nini yani kuinama vile umesema na umwabudu kama unaguza chini ya ardhi, Basi inamaanisha basi Mungu hawezi nini hajasikia hayo maombi yako ama ni njia moja tu?
Sio njia moja. Hii ni njia ya ibada. Bila kufanya hivi hauna ibada. Ile kitu wewe unafanyanga ni kuomba. Kuomba unaweza omba ukiwa umeketi chini, kuomba unaweza omba ukiwa unatembea, lakini ibada iko na masharti, lazima upeleke uso chini. 95:6 Zaburi. Hata Daudi anasema ibada lazima upeleke uso chini. Yaani ibada haina shortcut. Ibada lazima upeleke uso chini. Lakini mambo ya kuomba unaweza omba ukiwa unakimbia, kama nyinyi ni wakimbiaji, ukikimbia unaambia Mungu nisaidie nishinde hii mbio. Wewe unakimbia tu unaenda. Ukienda kazini, Mungu nisaidie nipate riziki ya leo. Hiyo unamuomba Mungu, lakini ibada ni vitendo. Sio mambo ya nini. Sikiza 95:6 kitabu cha Zaburi.
Ngapi?
Wewe hii lazima hii haina shortcut. 95, 95, 95, 6 Zaburi.
6.
Muonyeshe aone na macho yake.
Njoni tuabudu,
Sikiza, njooni tuabudu. Sasa ibada inafanywa namna gani? Daudi anasema njooni tuabudu, sio njooni tuombe, hapana, njooni tuabudu. Sikiza habari.
tusujudu,
Kwanza ili uabudu, kwanza unaanza na kusujudu. Ukimaliza kusujudu, huwa tunakaa hivi, maanake unapiga sasa magoti. Kwanza unasujudu, alafu sasa unafanyaje? Malizia.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Hey. Sikiza, ukifanya ibada kwanza unasujudu, kisha ndo unapiga magoti. Lakini kwanza unaanza unasujudu. Hii ndio formula ya kufanya ibada.
Hapo ni sawa.
33 4 34 8, kitabu ni cha Kutoka. Sikiza Musa naye alikuwa akifanyaje? Yaani hii ndio ibada watu wameihepa. Wengine kwa ajili ya kutokujua na wengine wamejua wakawa na kiburi, hawataki kufuata yale Mungu ameamrisha. Sikiza habari.
38
34:8 kitabu cha Kutoka. Musa mwenyewe anafanya hii ibada kwa sababu ni ibada ya manabii. 8 34 enda 8 mstari wa 8.
8 8
6.
8 ndio hii 8 hapa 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 ndio hii 8.
8. Musa ndio hiyo, ndio hiyo.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka, alikuwa anafanya hivi karaka, sisi tunaita rukuu, ndio hii karaka. Ehe.
akainamisha kichwa chake
Akainamisha kichwa chake, hii ndio kichwa, ukisikia kichwa, akainamisha kichwa chake.
hata nchi,
Hii ndio nchi, akainamisha kichwa chake hata nchi, hata nchi. Ehe, hii ni kuinamisha kichwa hata nchi. Akafanyaje?
akasujudu.
Akasujudu. Musa alipokuwa akiongea na Mungu, Musa alikuwa akisujudu. So ibada inayokubalika ni ibada ya kupeleka uso chini. Lakini zingine watu wamejiwekea zao. Lakini kuomba unaweza omba ukitembea, unaweza omba ukiwa umeketi. Maombi ndio haina ati specific imewekewa mahali, hapana. Hata tukisimama hivi tunaweza piga dua Mwenyezi Mungu akasikia. Lakini ibada iko na masharti yake, lazima usujudu, upeleke uso chini. Na kama wewe ni mgonjwa, uko kwa kiti, hauwezi kusujudu ukapeleka uso chini, lazima utie nia, hapa niko katika sijida, yaani hapa nimesujudu. Unatia nia, katika nia yako Mungu anakulipa kwa sababu wewe ni mgonjwa, huwezi, labda migongo inauma na nini, huwezi fika huko. Lakini kama uko na afya venye uko na afya zako, ukakataa kusujudu hivi, Mungu atakupiga kiberiti.
Ah, sawa, ni hiyo ndio, hilo ndio swali langu nilikuwa nataka nijue, lakini ni saa hii niko clear.
Uko clear? Sasa unataka swali lingine uko nayo ama uko clear unataka kuwa Muislamu?
Very clear, very clear.
Nafasi.
Hiyo iko sawa. Nilikuwa nataka kujua hilo swali kwanza.
Ndio hiyo ibada, ndio hiyo. Na hata wana wa Israeli walikuwa wakifanya ibada hivyo. 7:3 Nyakati.
Nimeona.
Wana wa Israeli, wewe umeona Musa, wana wa Israeli sasa wote. Sikiza habari. 7:3 Nyakati wa kwanza. Enda kabisa, enda kabisa, utapata first ko nini, twende, ndio hii Nyakati 7:3. 7 mstari wa 3.
7:3 inasema na wana 7:3
Wakatazama. Wakatazama.
Ndio hiyo,
inasema
7:3.
ndio hiyo. Ndio hiyo.
na wana wa Uzi.
Wa pili 7:3. Wa pili. Mambo ya Nyakati iko na wa kwanza na wa pili. 7:3. Wakatazama.
Wakatazama wana wa Israeli wote,
Sikiza, wakatazama wana wa Israeli wote, kwa sababu watu ukiwaambia wana wa Israeli hapo ndo wanasema oh, tunakubali Yesu ni Mwisraeli nini. Sasa wana wa Israeli wakatazama wote, ehe.
uliposhuka ule moto,
Uliposhuka ule moto,
utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba,
utukufu wa Mungu ulipokuwapo juu ya nyumba,
wakaanguka, wakasujudu
wakaanguka polepole tu,
Wakasujudu.
juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli
wakasujudu, wakasujudu kifulifuli
hata nchi sakafuni,
hata nchi hii. Ndio nchi hii, ukisikia nchi ndio hii, sakafuni, sakafu ndio hii, Kiswahili kamilifu, sawa eh? Wakasujudu hata nchi sakafuni. Waliposujudu walifanyaje? Malizia.
wakaabudu.
So kusujudu ndio kuabudu. So wana wa Israeli waliposujudu ndio wakaabudu. So ukiona mtu asujudu ujue bado ibada hajafanya. So hiyo miaka yote hujaifanya ibada.
Kwa hivyo inamaanisha bila kugusa chini bado hii nini?
Hakuna ibada, hakuna ibada. So miaka yote hujafanya ibada, kazi yako ulikuwa unaomba tu. Because kuna tofauti ya kuomba na ibada. So wewe kazi yako uanga unaomba tu, lakini saa hii anza kumwabudu Mungu, kwa sababu lengo na makusudi kuumbwa ni gani? 51 56 Qur'ani, sio kuomba tu. Lengo na makusudi kuumbwa ni kufanyaje? 51 56 Qur'ani. Pole, lakini huko unajua, leo umejua, sasa ni urekebishe njia zako na uwe Muislamu uende peponi.
Wengi hawajui.
Wengi hawajui, mimi najua, sio kupenda kwao. Na ndio nikwambia leo tu ndio kiangalia angalia, sitaki tu tuguze pande ya sadaka, manake niliona watu wanachemka damu. Tuongelee hii mambo ingine, kwa sababu hao nao wanateteanga hiyo, hawaelezi mafunzo mengine. Kila kitu ni kufaulu na vyenye utatoa ufaulu peke yake, hauelezi maisha ingine. 51 56 Qur'an.
56.
Sikuwaumba.
Bismillahirrahmanirrahim. Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
So lengo na makusudi sisi kuumbwa, the purpose ya mwanadamu kuletwa duniani sio ili aoe alafu azae peke yake. Hapana, tumeletwa duniani lengo na makusudi kumwabudu Mungu, na lazima ujue njia za kufanya ibada ni gani, na njia ya kufanya ibada kupeleka uso wako chini umsujudie Mwenyezi Mungu, usisujudie kiumbe chochote, Mwenyezi Mungu peke yake. Alafu uwe unaomba Mungu dua, unamwombea wakati wewe umeenda kufanya ibada zako, omba Mungu akuonyeshe njia ya ukweli, hata akuletee katika ndoto njia gani ya ukweli, Mungu atakuletea.
Ni kweli.
So karibu katika Uislamu, nafasi iko, siwe na wasiwasi, sawa eh? Karibu sana. Taka kuangalia vyo Monica, mimi wananiita Salim Muislamu. Monica, wewe Mkristo ama?
Eh.
Mkristo. Ungekuwa labda na swali ungependa kutuuliza sisi Waislamu?
Mm.
Una swali leo? Naona kwanza umejifunika kichwa, maanake mafunzo ya jana uliyasikiza. Asante, ubarikiwe. Ubarikiwe sana. So una swali ya kuwauliza Waislamu? Mimi na swali moja ya kukuuliza Monica, karibia hapa. Monica, huwa unaenda kanisa, si ndio?
Mm.
Asante sana. Katika kanisani huwa mnafunzwa na wachungaji mtu anafaa kuishi duniani alafu kuna kukufa, si ndio?
Eh.
Wachungaji wanawafunza ukiwa Mkristo ukikufa mwisho utalipwa nini?
Hakuna. Sitaenda mbinguni.
Hakuna. So wachungaji hiyo miaka yote wanakufunza kanisani, yani ukikufa hakuna kulipwa chochote na unaendanga kanisani.
Mm.
Au wanakufunza utaenda wapi ukikufa, utaenda wapi?
Si matendo yako ndio itaamua vile
Ikiamua kama wewe ni Mkristo utapelekwa wapi? Wanakuambia mtaenda wapi siku ya mwisho?
mbinguni.
Mbinguni. Woi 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 woi. Hebu njoo hapa, pole lakini Biblia 51:6 kitabu cha Isaya. Binguni. Hebu sikia Mungu anasemaje kuhusu bingu. Usiondoke, ndio hiyo tu alafu uondoke. Kumbe wachungaji wanakuambia unaenda binguni. Sikiza Mungu anasemaje kuhusu bingu 51:6 Isaya.
Mbele sio?
Isaya, kitabu cha Isaya kiko nyuma. Isaia.
Hii bado sijasoma.
Isaia. Iko nyuma ya Yeremia. Isaia 51:6. Pole lakini.
51:6 inasema, inueni macho yenu mbinguni,
Sikiza, unaambiwa uinue macho yako mbinguni. Huko mchungaji anakuambia utaenda mbinguni.
mkaitazame nchi,
Tena uitazame hii nchi chini.
Maana mbingu
Maana hizo mbingu unayodanganywa utaenda huko mbinguni,
zitatoweka kama moshi.
mbingu siku ya mwisho zitaondoka kama moshi. Maanake kama utakuwa huko utarudi hapa duniani. So sisi kama Waislamu hatuendi mbinguni, sisi tunaenda sehemu inaitwa paradise. Na paradise ndio sehemu aliyoumbiwa Nabii Adam wakiwa na mke wake Hawa, waliumbwa peponi. Wakati wakaambiwa msile hii tunda, wakati walikula tunda wakaambiwa na Mwenyezi Mungu haiwajuzuu kukaa humu, teremkeni sasa katika ardhi, na huko katika ardhi nitawafufua, na huko katika ardhi nikiwafufua nitawaingiza, nitawarudisha peponi. Yaani pepo iko juu ya bingu ya bingu, Allah ndiye ameiumba. Paradise ndio tunaenda sisi. 43:68 Qur'an. Tena tunaingia na wake zetu. Sikiza habari. Wewe sikiza, sio unaenda kule unaambiwa hivi hivi. Sikiza habari 43:68 Qur'an. Unajua tatizo dada, mkienda pale mnaimbishwa sana. Badala mfunzwe. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale. Mwachie Yesu atawale. Badala kwanza usomeshwe, ujue kusoma ni kuzuri zaidi. Na inabidi wewe ukienda nyumbani wewe unachukua vitabu unasoma 43:68 Qur'an. Angalia Qur'an nasemaje?
68
68.
ndio nimeshika.
68 ndio hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Enyi waja wangu mlio wazuri,
Tena Mwenyezi Mungu anatuita enyi waja wangu mlio wazuri. Tena tuko wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Tena Mungu anatuambia hatutakuwa na hofu siku hiyo, siku ya Kiyama hatutakuwa na hofu.
wala hamtahuzunika.
Wala hatutakuwa na huzuni siku ambayo mama anamtoroka mtoto wake na mtoto anamtoroka mamake kwa sababu ya ile uzito wa siku ya Kiyama, siku ya Judgment Day. Sikiza habari, sisi tunaambiwa hamtakuwa na huzuni.
Waja wangu ambao mliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Waja wangu. Sikiza, na walikuwa Waislamu kamili. So hii paradise wanaoingia ni Waislamu. Malizia.
ingieni bustanini peponi,
Sasa ingieni bustanini, yani paradise, janna.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Tena sisi tunaenda kufurahishwa humo peponi. Sawa? Sisi tunaenda paradise. Sasa wewe unaambiwa na mchungaji unaenda mbinguni. Mbingu yenyewe ndio hivyo. Pole lakini Unaenda kanisa gani?
Seed of Hope. Seed of Hope.
Seed of hope.
Seed of Hope.
Seed of Hope. Seed.
Ni seed bana. Yaani mbegu. Ngoja kwanza, kwenu wapole bana wa Kristo nyie. Mbegu ya hope, yani ya tumaini. Anaenda mbegu ya tumaini. Hivi Yesu pia alikuwa anaenda seed of hope?
Hapana.
Hakuwa anaenda hiyo. Lakini kwa Kristo nani na majina Seed of Hope. Kuna ingine tumepita pale inaitangwa Rock, sijui Church on the Rock. Hiyo nayo ni kanisa iko juu ya jiwe. Hey, poleni lakini. Sawa. So hauna swali ya kuwauliza Waislamu?
Mm.
Hata moja hauna.
Eh.
So unajua Waislamu wanaposema mtu akienda kwa haja atumie maji, we ukienda kwa haja pia unatumia maji.
Ay, hapana.
Utumie?
Eh.
Asante. Sasa we dada, si uko na mtoto?
Eh.
Sasa wewe kwa mfano tunaishi na wewe, ukaniacha na huyo mtoto wako. Mtoto akajiendea haja na mimi ndio babake nimebaki pale, nikamtoa nguo nikamuosha na maji safi, nikamvalisha nguo ingine. Alafu mimi baba nikasikia haja, nikaenda kwa choo, nikajipanguza na tisho, nikakaa hapo kwa meza. Wewe ukaingia, ulikuwa umetoka sokoni, ukaniuliza, baba fulani, mbona hapa kuna nuka harufu ya kinyesi? Nitaangalia huyu mtoto niliosha na maji safi ama mimi baba niliyejipanguza?
Si ni wewe.
Oh, so nyinyi mnajua karatasi haimalizi uchafu, lakini mnaendelea kuitumia.
Lakini sizo ni mila.
Hiyo sio mila. 9:10 kitabu cha Waebrania sio mila. Mungu anapokufunza anakufunza mpaka namna ya usafi. Mungu hawezi kuwachanisha hivi, amekuumba lazima akuonyeshe namna ya kujisafisha.
Ukienda haja ndogo utajisafisha namna gani? Mungu ndiye amemwambia Ibrahimu katika uzao wa vijana wawe wanatairi ngovi ya mbele. So sio Ibrahimu kwa fikira zake, ni Mungu. So Ibrahimu hakuwa anajua, ameambiwa na Mungu wanaume wao wanakatwa hivi, na Ibrahimu akatekeleza, lakini hakuwa anajua. So Mungu ndiye ameambia manabii mambo ya usafi, ukienda kwa choo inafaa ujisafishe hivi na hivi. Na pia Biblia inasemaje? 9:10 Waebrania, muonyeshe hapo.
9:10 inasema, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Kwa kuwa kwanza hii ni sheria jinsi ya mwili, hii sio mambo ya kiroho, hapana. Unajua kila kitu nyinyi mnaekanga roho, hii ni mambo ya kimwili.
vyakula na vinywaji
Vyakula na vinywaji, ukienda ukikula kuku haukuli kuku kiroho, unakula kimwili, unaiweka hivi inaenda kwa tumbo, na ugali na kinywaji, ukinywa juisi inakuja nini? Vyakula na vinywaji, ukila chakula unaenda haja kuu, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo.
Kubwa. Ndogo.
Sikiza, malizia.
na kutawadha kwengine kwengine.
Na kutawadha kwingine na kwingi.
Kwingine.
Kutawadha unajua ni kunawa kwingine na kwingi.
Kwingine.
So Biblia inakwambia ukienda haja lazima unaosha kwingine na kwingi.
Na kwingine.
Sasa hata hiyo kwingine na kwingine unataka nikuambie, si unajua? So kuanzia leo inatakana ukienda kwa choo unabeba
Maji.
na watu kwa plot wakiona unabeba maji unaenda kwa choo watadhani wewe umekuwa dini gani?
Muislamu.
So Biblia inakufunza uwe nani?
Mkristo.
Ai, ai, ai. Karibu sana dada. Ukiwa na swali utauliza. Karibu katika Uislamu, sawa eh? Alafu wewe ni mjasiri sana. Karibu sana katika Uislamu.
Ona gari inakuja.
Abu ama nini? Msalaba. Unajua sasa hii msalaba inatisha, sijui kama ameweka dhahabu ama ndio nini sasa. Alafu kuna picha hapa ya mama. Ai, na mbona huyu mama amevaa kama Waislamu wewe kaka? Si ni buibui bana. Huyu hajavaa kama Wakristo. Hey. Hai, hai, hai. Anavaa kitu mtu anavaa kama Muislamu alafu anaiweka kwa shingo. Because huyo mama hajavaa miniskirt, hebu iangalie vizuri labda hujaiona. Hajavaa miniskirt, amevaa buibui. Hai, hai, hai. Wananiita Salim, Muislamu. Wewe anakuita nani?
Mimi naitwa Muse.
Omuse.
Ndio.
Asante sana. Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Ningependa kuuliza Wakristo na Waislamu swali kwa jumla.
Hasa ya Wakristo, labda kuna mchungaji yuko pale, sijui kama atakubali kujibu. Unajua wao wakihubiri hawatakangi kuulizwa maswali. Hiyo ndio tatizo. Si tukihubiri tunatakanga mtu anauliza maswali. Kwanza uliza ya Waislamu, ukifika ya Wakristo takuitia akujibie. Sijui kama atakubali.
Hivi kwenye mafunzo yako siku ya leo umesema Mungu alimuumba Adamu na Hawa.
Naam.
Akawa wako wote kule paradiso.
Ya paradise sio mambo ya kichwa. Niko na haya. Ukitaka nitakuonyesha saa hii.
Kisha baadaye wakaletwa duniani.
Ndio wakaletwa duniani. Naam.
Na pia tunajua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutuwezesha kutambua mazuri na mabaya. Ikawa vipi akawaruhusu Adamu na Eva kutenda dhambi?
Kwa sababu ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliwakataza wakateleza. Walipoteleza ilikuwa bado mpango ya Mwenyezi Mungu waje katika hii ardhi, wazaane, waishi namna tunavyoishi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anajua miaka milioni 10 kitakachokuja. Kabla hajamuumba Adam aliwaambia malaika, mimi nitaumba binadamu ambao watakuwa khalifa katika ardhi. Unapata vizuri. So Mungu ni mpango, yote ni ya Mungu, pole. Yote ni mpango ya Mungu. Hakuna kitu Mungu inampata kwa surprise, hapana. Mungu alijua huyu binadamu nimemuumba, atateleza na nitamsamehe, nitamrudisha katika ardhi, ataishi katika ardhi, atakuja atatekeleza haya yote, kisha mwisho nitamrudisha katika paradise.
Hivi kwa hivyo sasa hivi tulipo duniani,
Tuko kwa mtihani. Yeah.
nikiwa hapa nipange leo hii nataka kukuua na nije nikuue.
Naam.
Kwa hivyo ni mpango ya Mwenyezi Mungu bado.
Naam. Ukiniua Mungu alikuwa anajua utaua na atakuandikia dhambi ndio aende akakuweke motoni vizuri. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema usiue. Lakini wewe amekupa njia mbili, ima uchague ya kwenda kwa uzima ama ya motoni. Na binadamu ndiye amepewa matamanio, anaweza akafanya hivi, na umeambiwa ukisema nitamuua fulani, alafu ukaangalia Mungu amesema nisiue, ukaacha, Mungu anakuweka paradise kwa sababu umeizuia nafsi yako kufanya machafu.
Na mbona hakuzuia wakina Adamu wasije wakatenda dhambi kule paradiso?
Sasa hiyo utamuuliza Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu haulizwi. Sasa ni kama unanihoji kama mimi ndio Mungu, mimi sio Mungu.
Sawa, so hiyo utamuuliza Mungu. Mimi nimekuambia mpango wa Mungu alipomuumba Nabii Adam amemkataza akampa sheria. Alipovunja sheria akamwambia kuna consequence ya hii sheria umevunja, mimi nitakupeleka katika ardhi na humo ardhini utakufia huko. Lakini Mungu kabla hajamuumba Adam alijua kila kitu, kwa sababu hakuna kitu inampata Mungu kwa surprise, hakuna. Wewe kabla hujazaliwa na mamako, mamako kabla hawajapendana na babako, Mungu alikuwa anajua utazaliwa na utakuja hapa reli kuuliza swali. Mungu alikuwa anajua. Kabla mamako hajazaliwa Mungu anajua, kwa sababu Mungu anajua miaka milioni 500 kitakuwa nini, kitazaliwa wapi, kitakufia wapi. Mungu anajua. Si ati Mungu mambo inampata ati surprise, hapana. Sisi ndio tunapatwa na mambo surprise, lakini sio Mwenyezi Mungu.
Wajua maandishi ya Biblia na maandishi ya Quran kiwango fulani inatufanya tuwe na maswali zaidi.
Leta hayo maswali, ndio umekuja hapa nimalizane nayo.
Manake
Kwa mfano wewe ni Mkristo, Adamu aliumbiwa wapi?
ndio kidogo mimi siko kwa dini vile.
Ala, na ni wewe ulikuwa Mkristo, lakini sasa ikifika hapo hauko kwa, na nakupa challenge. Uulize hata mchungaji aliyesoma theology, muulize Adamu aliumbiwa wapi, akuletee ushahidi. Hakuna. Hiyo elimu iko na Waislamu peke yake. Ndio mwanaambiwa Nabii Adam aliumbiwa peponi. Ukiuliza hao wengine wanakuambia ati aliumbiwa Babylon, na ni uongo.
Mimi husoma sayansi sana. Na wanasayansi wanatuambia hii dunia ilijitengeneza yenyewe.
Oh, wewe ni mtu wa sayansi. Wanasema hakuna Mungu eh? Ilijifanya.
Na tunaambiwa
Asante. Hakuna shida. Nataka tuende na wewe na wanasayansi.
the world is constantly moving at a very high speed.
Nataka tuende na wewe na wanasayansi. Hakuna shida.
Yes.
So dunia ilijiumba, miti ikajiumba. Si ndio hivyo wanasayansi wanasema?
Ndio.
Unaonaje na mimi nikisema hii koti pia ilijitengeneza? Hii koti haijatengenezwa.
Iliumbwa na binadamu. Koti iliumbwa na binadamu.
So kuna binadamu alitengeneza hii koti.
Ndio.
Lakini hii bingu hivi iko na hii nyasi ilijiumba tu yenyewe.
Ilijiumba tu yenyewe kulingana na sayansi sasa.
Sasa hata kulingana na wewe kwa akili inaingia vizuri. Hii mawe kwa mfano hii ilijiumba yenyewe, lakini hii imetengenezwa na binadamu.
Hivi wajua ukitazama sasa maandishi ya Biblia kidogo ndio
Tuko kwa sayansi, hatuko kwa Biblia kwanza. Nataka nikuonyeshe wanasayansi ni watu waliochanganyikiwa na maisha.
kuna kujiviji sehemu unaona kabisa hapa haziendi vizuri. Na hata hapo kwa wanasayansi yes kuna madosari kidogo, lakini pale
Sio dosari kidogo, ni dosari nyingi sana. Kwa sababu hii simu iko na ile lens katika hii kamera ndio ichukue, si ndio? Wewe unajua lens namna inavyotengenezwa, si ndio? Si imetengenezwa na binadamu.
ndio
So hii jicho yangu ambayo inavuta kitu iko kule inanionyesha na inanionyesha ni nini, ilijiumba tu yenyewe. Hii yangu ilijiumba tu yenyewe. Lakini hii ya simu ilitengenezwa na Mchina.
Ilitengenezwa na binadamu ndio.
Lakini hii yangu ilijitengeneza tu ikajitokezea.
Kulingana na sayansi ni hivyo.
Si unaona ni wazimu wao.
Wanasema
Mbona hii simu haikujitengeneza? Lazima kuna mtu alikalia chini akaiweka hivi akaiweka hivi. So hii wanasayansi
katika ile harakati ya evolution, alipokuwa aki-evolve kutoka kwa kile kiumbe kidogo hadi kufikia kiumbe ambacho wanakimombo wanasema a complex being, anapata maarifa zaidi.
hiyo yote ni uongo. Kwanza evolution ni ya uongo. Kwa nini? Evolution walikuwa wanatufundisha sisi tulitokana na ape, si ndio hiyo?
Wanyama. Yes.
Alafu ikaja ikakatika mkia tukasimama sasa.
Yeah.
Saa hii si kuna ape ziko?
Bado zipo wachache, lakini
Mbona siku hizi hazibadilikangi? Mbona siku hizi hazibadilikangi?
hapo kidogo iko changamoto.
Si unaona? Hawa ni watu walikuja kukubrainwash ili wewe uamini hakuna Mungu anafaa kuabudiwa. Kama ingelikuwa tulifanya evolution sijui tukatoka kwa ape, hata leo ape zingekuwa zikikaa miaka 100 ama miaka 50 inabadilika inakuwa binadamu. Tunaona mfano tena, ingekuwa inafungiwa kwa misiamu, tunaambiwa unaona hii imebadilika, saa hii imekatika mkia, saa hii imesimama, saa hii imekuwa binadamu sasa. Sasa unaona mlitoka hapa, lakini hakuna.
Haya, swali la mwisho.
So hizo ni story za jaba za wazungu.
Haya, swali la mwisho.
Alafu story ya jaba ya wazungu wanaita kwetu sayansi, ambao ni kutudanganya.
Haya, swali la mwisho. Wanaisraeli walipotoka Misri
Naam.
kwenda Canaan, tunaambiwa katika maandishi it was around, is it 400 kilometers?
Ni karibu sana.
Na walitumia muda gani?
Walitumia muda mwingi sana, miaka mingi sana.
Mbona ikawa Mungu akawafanya wakatumia muda mrefu hivyo na ni short distance?
Ni short distance, lakini katika Quran tunaelezewa kwa sababu walikuwa wakiasi sheria ya Mungu. So Mungu walikuwa wanaenda hapa lakini wanazungushwa tu pale pale. Wanajipata wanazunguka, they are rotating in the same place. Hiyo ndio ilikuwa. Kwa sababu Nabii Musa alayhi salam aliwaambia ingieni katika mji mkapigane na hawa watu ili mchukue mji. Wakasema hawa watu ni majitu, sisi hatuwezana. We Musa na Mungu wako njoo ukapigane nao, sisi tutaingia. Walikuwa na kiburi. Wakati Musa ameenda kuchukua nini 10 commandment venye nyinyi mnasema katika Mount Sinai, alipoenda kuna mtu aliyemwacha na hawa watu walitengenezewa ndama akawa ni Mungu wao. So walikuwa naasi. So Mungu akawa anawazungusha, ni short distance, lakini Mungu aliwazungusha tu hivi hivi. Ni Mungu, hekima ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, nimekupata hapo. Labda sasa uniulize swali.
Umenipata eh? Lakini we haukuwa ape. Hata mimi sikuwa ape kwa sababu hawa wazungu wanatuchezea akili. Wakichora hizi vitu wanasema ati sisi ndio tumekatika mkia. Ukiangalia wanasema zinapatikana Afrika. Maana yake sisi wa Afrika ndio tumetokana na hiyo, lakini wao hawajatokana na hii. Hiyo ndio nini yao. Sasa swali mimi nakuuliza, mbona ukachagua kuwa Mkristo? Kwa sababu wewe nimeona wewe uko katikati ya Ukristo na usayansi.
Mimi nilizaliwa kwa dini kwa jamii ya Kikristo.
So ulijipata
Nilijipata nikiwa Mkristo.
au kuchukua muda wa kusoma?
Lakini marafiki wangu wengi ni Waislamu.
Naam.
Mara mingi najipata nikiuliza dini ya Kiislamu mbona inakuwa hivi, dini ya Kikristo mbona inakuwa hivi. Tena wakati mwingine anafuatilia sayansi, ndio maana unaona kidogo bado siamini dini sana, siamini sayansi sana pia. Niko hapo tu katikati.
Asante sana. Tatizo yako ni moja tu. La wewe ungesilimu ukawa Muislamu. Uislamu ni fact. Uislamu ukiwa Muislamu, kitu ya kwanza unausoma Uislamu ili ujue, kwa sababu huwezi kufuata kitu blindly ambao haukijui. Na ndio unaona Muislamu ana sacrifice, anachukua mtoto wake kabla hajampeleka shule kujua 1 + 1, kwanza amjue Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. So akimjua Mungu, huyo mtoto hata akiwa mtu mzima ukimwachilia aende duniani anajielewa.
Ile tunaita madrasa. Madrasa.
Mtoto anasoma kwanza mambo ya Mungu ili asije akakonfusiwa na mtu yoyote. Na ndio unaona katika Uislamu hakuna wajinga. Uislamu haupendi wajinga, lazima usome. Hata ukisilimu ukiwa mzee bado unasoma. Hata mimi sasa bado ni mwanafunzi naendelea kusoma, kwa sababu elimu haina mwisho. Unaendelea kusoma ili upate knowledge. Na hiyo ndio kitu wazungu hawataki. Mtu anayesoma wanamuogopa kwa sababu atajua ukweli mahali ulipo. Anataka ukae na brainwashing, akuchoree Yesu ni mzungu, malaika ni wazungu, Mungu anakuchorea ni mzungu, subhanallah, sijui walimuona wapi. Alafu shetani wanakuchorea ni mweusi kama wewe na mimi, na ako na mkia.
Na yuko na mkia.
Na ndio hiyo mkia sasa ikakatika, tukawa sisi wa Afrika. Si unaona?
Yeah.
Hiyo inaitwa brainwashing people. Wanakufanya wewe Mwafrika ni mtumwa wao.
Mohamed.
Kwanza zungumza na Muhammad, mwambie uko kwa muhadhara unapata neno. Haya. Wacha nimalizie na huyu mtu wa sayansi, utauliza swali sio na wasiwasi. Unanipata vizuri? So hiyo yote ni kukubrainwash ili usione mbele, ili wewe ukiona wewe ni mtu mweusi hakuna kitu unaweza leta, na ukaona akakufanya. Wakristo wengi hawajajua wako bado slave ya wazungu. Kwa nini? Walipokuletea kitabu cha Biblia wewe ukawa umeingia katika dhehebu. Wewe unaenda dhehebu gani?
Kwa sasa siendi dhehebu yoyote.
Ulikuwa ukienda gani?
Nilikuwa naenda Katoliki.
Katholiki. Walipokuletea Katholiki hapa Kenya, ukitoa shilingi moja ukiwa Mkatoliki umetoa ile Sunday, umeenda umetoa shilingi moja, haitumiwi na ule father hapa, inachukuliwa inapelekwa nchi ya Rome, Vatican. Na ndio unaona uchumi wa Vatican uko juu, kwa sababu hiyo revenue yote ni kama revenue, ni kama mnalipishwa. Ukichukulia mnapeleka huko. Lakini Uislamu hatuwezi changa hapa tukapelekea Waarabu, hiyo ni ujinga. Waarabu wako na visima vya mafuta bana.
Acha niseme hivi, kwa kweli dini ya Kiislamu.
Unaona? Tulia kabla hujamaliza, ndio nikupe nafasi. Enda kwa hawa PCEA, ni Scottish, wakichanga pesa lazima zifike headquarter ya Scottish. Nao Waingereza wakaona hapana, na wao wakaanzisha hao Anglican. Wakichanga pesa wanapeleka England kwanza, na ndio unaona zile city zinakuwa kubwa kwa sababu kuna pesa inaingia, na ikiingia inapigwa tax. Ukiangalia SDA America wakaona hatuwezi kaa hivi hivi ovyo ovyo, wakafungua SDA Ambao wameiweka Michigan, America. Ikichangwa pesa unasikia kuna kitu inaitwa conference, sijui nini, lazima zifike kule ndio zigawiwe. Lakini Waislamu hapa hapa tunaelewania hapa hapa. Kama wewe uko na sadaka yako unanipa mimi maskini, story inaisha. Mwarabu huyo sio mimi nimchangie nimpatie, ni Mwarabu alete. Si ako na kisima mafuta akuje nimwambie tujengee msikiti hapa upate thawabu kwa Mungu, lakini sio kutufanya slave kuwa tumtajirisha, hakuna hiyo.
Nilikuwa nasema hivi, kwa kweli sisi kwa upande wa Kristo dini sahihi sio dini. Kwa upande wa kwetu dini sahizi ni biashara. Acha niseme hivyo. Kwa vile utapata kanisa ni mingi kwa sahi. Kutoka sehemu moja kwenda nyingine, not more than a kilometer utapata kuna kanisa. Kutoka hapo tena kwenda kingine, na kama tunamcha, mimi ujiuliza, ndio niache kwenda kanisa. Kama tunamcha Mungu mmoja, mbona tuwe mwingine anajiita Church of Hope, mwingine Seed of Hope, mwingine anajiita jina lingine fani fani hapo, ambayo kivyangu naona kidogo tumeanza kupotoka kama Wakristo. Ndio sababu nikapiga breki kwanza.
Asante.
Nikasema wacha ni study sayansi, nione kama kuna ukweli hapa kwa sayansi au vipi.
Sasa
Lakini niliposema mimi marafiki wangu wengi ni Waislamu na mimi tumetembea nao mara kwa mara. Ikifika saa 12 dakika 50 na kitu anakwambia nataka niingie msikiti kidogo.
ya kuabudu.
Msikiti yoyote ambapo hiyo time itampata hapo. Hata utoke hapo uende mali hautapata msikiti imefungwa imewekwa padlock, hapana. Msikiti itakuwa ni wazi, Muislamu yeyote yule anaweza ako free kuingia hapo, muomba Mwenyezi Mungu na kisha aondoke.
Allahu
Mkitoka hapo mfike Mombasa, atakwambia masaa yangu imefika, naomba niingie msikiti. Lakini sisi Wakristo, enda kanisa yote hapa sasa utapatana na padlock inatoshana hivi. Hiyo ndio shida kubwa yenye.
kabisa. Hiyo ndio ukweli watu wengi hawataki kusikia.
Na tumeifanya imekuwa ni dini.
Pole, asanti kwa kutoboa hiyo siri. Ni dili, tusidanganyane, kwa sababu mtu anaweka picha yake na ya mke wake. Tangu lini nyumba ya Mungu ukaweka picha yako na mke wako? Kwani ni kwako bedroom? Shwari. Na anaweka picha kubwa sana, ati mwanaume ako hapa na bibi yake ako hapa. Anamshikilia, wengine wanashikiliana, alafu ni nyumba ya Mungu. Wewe utaikaje picha nyumba ya Mungu? Hizi na ndio unaona Biblia wanasema ni moja, Yesu ni mmoja, lakini kila mtu na kanisa yake. Utamuona SDA nini, mtu wa Catholic anapita makanisa hapa, anaenda Catholic iko Kawangware, ati ndio yake. Na hii yote amepita, wanasoma the same Bible, wanahubiri the same Yesu. Unashangaa mbona wasiingie hapo? Ni kwa sababu is a business of people, ni biashara ya watu. Na ndio unaona serikali ya Rwanda ilifunga makanisa sijui ilikuwa ni 9,000, 6,000. Serikali ya Rwanda ilisema makanisa biashara. Serikali ya Kenya nayo kuna sheria inaleta, imesoma kutoka kwa Rwanda, mtajua mjui, kutulia tu.
Kwanza mimi nataka
Sheria inakuja, tulia tu.
kwa advice, kupea advice serikali.
Tulia tu.
Advice serikali inafaa ifanye. Serikali inafaa itax hizi makanisa.
Na ndio hiyo.
Kuzicontrol lazima ziwe tax.
Na ndio hiyo itakuwa,
Kwa sababu zinatengeneza pesa sana, na hiyo pesa jinsi ulivyosema zinaenda kwingine kufaidi nchi zingine.
na ndio hiyo kabisa. Na
Na hizo pesa inaweza tusaidia nchi yetu hii ya Kenya.
kabisa kwa sababu kwanza tuna nini kabisa.
Jenga SGR.
Sasa tulia. Karibu. Na
Mungu ni mwema.
acha nisikie tu swali yake moja. Wanakuita nani?
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema, Mungu sio mbaya, ni mwema.
Nataka ngoja.
Goja kwanza. Goja.
Sikiza mwalimu Salimu.
Unajua, sikiza, nataka kwanza pressure, teremsha chini pressure.
Nataka niseme jambo. Pressure.
Teremsha kwanza pressure chini. Sitaki uwe na pressure. Unajua hapa kukitajwa mambo ya shilingi watu wanapanda pressure. Sijui kwa nini. Kanisa ikitajwa na shilingi watu wanapandisha pressure. Sitaki uwe na pressure. Kwanza teremsha pressure chini. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Jatelo.
Jatelo, asante sana. Muislamu ama Mkristo?
Ni Mkristo vile unajua.
Kanisa gani unaenda?
Mimi ni Mkristo Mkatoliki.
Asante sana. Huyu ni Mkristo Mkatoliki. Sasa swali ndogo ningependa kujua, wewe ukiwa Mkristo Mkatoliki unaweza enda SDA Saturday na ukashiriki ibada huko?
Sina shiriki tu, haina shida.
SDA.
Si neno la Mungu ndio linahubiriwa pale.
Ngoja kwanza, SDA na wanaenda Saturday wanasema Sunday hakuna.
Naenda huko nasikiliza kile wanasema, haina shida, ni neno la Mungu, inategemea ule anayehubiri.
SDA anaweza kuja Katoliki?
Anakuja anakaribisha.
Anaweza kula sakramenti?
Haruhusiwi.
Ndio hao SDA wamesema hawezi kuja. Wamesema hawezi kuja. Unajua ndio hao wamesema hawezi kuja Katoliki. Wanasema Katoliki ni Babylon, ni mahali ya kuabudu masanamu, hawezi kuja. Ndio hawa Sabato wamesema hawezi kuja.
Hiyo ni yao. Hiyo haina shida, hiyo ni yao.
Auliza swali yako, acha tuache. Wamesema Katoliki hawakuji ni kwa masanamu. Tuachane na hiyo. Uliza swali yako.
Haya, sasa nikuulize Salimo, ni halali sadaka kutolewa ama si halali?
Dakika ni 2 nadhani. Asante sana. Hii swali ya sadaka nilisema huwa inaleta tumbo joto. Ni halali kutoa sadaka, ni ukweli, sadaka inafaa kutolewa, lakini anayefaa kupokea sadaka na kukula ndio nani? Ndio tunaambiwa 9:60 Qur'ani, sio pasta. Pasta akafanye kazi.
Haya, wacha.
Sikiza, 9:60 Qur'ani. Sadaka ni halali kutolewa, lakini kuna wale wanaofaa kula. Sikiza habari, 9:60 Qur'ani. Na sadaka sio lazima kutoa. Mnielewe vizuri. Hakuna ulazima wa kutoa sadaka. Hakuna ulazima. Sadaka unatoa kwa hiari yako. Na sadaka sio pesa peke yake. Unaweza toa hata nguo. Hii jacket unaweza pea mtu, ni sadaka. Nasikia vizuri eh?
Hiyo ni msaidizi, umesaidia mtu, sio sadaka.
Hiyo ni sadaka katika Uislamu.
Hapana,
Ukitoa chakula ni sadaka. Ukapelekea mtu unga. Waliowaambia ati pesa tu ndio sadaka nani? Hii ni njama ya kuwaibia wanyonge.
sio hivyo.
Hata chakula ni sadaka. Ukichukua gunia 3 ukapelekea mayatima ni sadaka.
Salimu, unahubiri sana, tusikize somo bwana.
9:60 Qur'an.
9:60.
9:60.
Bismillahirrahmanirrahim. Sadaka hupewa watu hawa: mafakiri
Sadaka. Mafakiri ni wale watu hawana mbele wala nyuma, ndio wanafaa kupewa sadaka. Malizia.
na maskini
Na masikini. Sasa kama wewe sio masikini, huna haki ya kuchukua sadaka kwa watu. Wewe ni dhuluma unafanya na unafaa kuwekwa ndani kamiti. Enda ukafanye kazi ukule haki yako.
Wewe unadanganya hapo, unadanganya. Endelea.
Sadaka inachukuliwa na maskini na watu ambao hawajiwezi. Malizia.
na wanaozitumikia
Na wanaozitumikia, maanake wale wanaotumwa. Amepatiwa, nifikishie kwa ule maskini, unampa na yake shilingi 300 alipie gari. Na kama ako na uwezo usimpe. Sikiza habari.
na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu.
Na wanaotiwa nguvu nyoyo zao katika Uislamu wanapewa sadaka. Na watu wa kusilimu katika Uislamu wana haki ya kupewa zaka, kwa sababu wao wakisilimu wananyimwa mpaka urithi kutoka kwao, tena wanatengwa. Wanafaa wapewe kitu ya kujianzisha maisha, lakini sio ombaomba. Tena watu ombaomba tunaambiwa katika Uislamu atafufuliwa siku ya mwisho huna ngozi ya uso yote, kwa sababu kazi yako ilikuwa nipe nipe, wakati Mungu amekupa mikono. Sasa mwenye amekatwa mikono naye atafanya nini? Wewe mikono Mungu amekupa, unaweza enda ukapata kibarua, ukapata 500, ukarisha watoto wako. Hauoni aibu ya kusema nipe?
Umeenda sana Salimu kuongea. Salimu umeongea zaidi.
Ndio sadaka ndio hiyo.
Sikiza.
So ni ya maskini
Huyu anaposema namna hivyo anasema wale wanafaa kukula sadaka.
kabisa.
Lakini kwanza sadaka isikusanywe, sawa?
Sio ikusanywe, inapewa.
Na sasa
Sikiza, we uko namna gani?
nikuulize Shehe Salimu, ngoja
Angalia, hakuna mtu amepewa. Tulia, nataka nikujibu, usirudi mlango ya nyuma. Mimi najua mahali unalenga. Sadaka kama uko hapa haufai kukusanyiwa na mtu yoyote. Wewe unajua maskini ni nani, sawa eh? Na ndio unaona matajiri mahali ni wa Kiislamu, hakuna mtu anaenda Karen kukusanya sadaka huko. Wao wanajua maskini tutawapata area gani, wanajua maskini hawapatikani Runda, maskini wanapatikana Mathare na hapa Ruben na wapi. Wanajileta wewe wenyewe, wanasema hapa idadi ikoaje? Maskini wale wako chini sana ni wangapi? Ni 10. Haya, wewe shike 10,000, wewe shike 10,000.
nikukate kidogo, nikukate kidogo Salimu.
Lakini sio ujifanye agent wa kwenda kuchukua, kwani ni kodi
Ngoja, ngoja, ngoja nikukate kidogo. Kuna vitu mbili. Kuna kutoa msaada na kuna kutoa sadaka, ni vitu mbili tofauti sana.
kabisa.
Sawa kweli?
Usikiza, msaada ndio sadaka. Kwani hao wanachukua namna gani? Msaada ndio sadaka. Mimi nimeona watu hapa wamelemewa, nikaja na blanketi nikawapatia. Katika Uislamu hiyo ndio sadaka. Nikawapatia chakula kila mtu gorogoro 2, hiyo ndio sadaka. Sadaka ni chochote unachotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni sadaka. Sasa sijui nyinyi katika Uislamu hiyo msaada ndio sadaka.
Na msaada
Ala.
Haya, wacha tu ngoja,
So karibu sana kesho. Muda na ambao umeisha, tunakimbia msikitini.
wacha tuendelee. Wacha tusome swali moja tu.
Tunakimbia kusali. Unajua utakuja kesho na usiwe na wasiwasi.
Ngoja tusome tu verse moja peke yake na
Alafu hiyo utasoma, haina shida. Imefika na dakika 35 tunaenda msikitini kusali. Na ukija hata niwaambie imeenda na 40. Wewe ukija hapa njoo mapema sana.